Bana, dakika 90 za kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo umemalizika kati ya mnyama Simba Sports Club dhidi ya Al Tripoli. Niko na beki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mambo vipi?
Wapi?
Bwana, kwanza pole na hongera kwa matokeo.
Nashukuru. Asante sana.
Hali yako vipi na pengine pale ulikutana na tukio gani ambalo lilikufanya tunaona unashikilia mbavu?
Hali yangu bado si nzuri, nataka nikafanye check up hospitali. Wakati ule nilikuwa goti uligonga kwenye mbavu. Tatizo la mbavu.
Goti la mchezaji pinzani.
Wa Tripoli, yeah.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Mmefanikiwa sasa kuingia katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuweza kupata mabao 3-1. Pengine unazungumza vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru walimu, nashukuru wachezaji wenzangu, tulipambana kama timu. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tumepata pointi tatu.
Kule mlipata sare, huku mmepata ushindi. Ilikuwa rahisi kiasi gani au mwalimu aliwaambia nini mpango wake kuelekea katika mchezo ambao umepelekea nyinyi kupata ushindi wa mabao 3?
Mwalimu aliangalia mechi ya kwanza, akajua tatizo lipo wapi, akatufanyia marekebisho. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tumekuja kupambana tumepata pointi tatu. Hayakuwa mengi.
E bwana, umekuwa kwenye ubora mkubwa licha ya kwamba umecheza muda mfupi kwenye kikosi cha Simba. Pengine kipi kinachangiza ubora wako?
Kitu ambacho kinachangia cha kwanza ni Mwenyezi Mungu, cha pili walimu na wachezaji wenzangu. Ndio kinachonifanya nifanye vizuri zaidi. Yeah.
Kitu gani ambacho wewe mwenyewe unajiambia ukielekea katika michezo mikubwa kama hii ambayo umekuwa na kiwango bora sana tangu umetua Simba Sports, licha ya umri mdogo, lakini pia nafasi yako kucheza nafasi moja na professional, lakini umetulia na mwalimu kuweza kukuamini kukupa nafasi?
Mwalimu alituweka chini pamoja, ingawa lugha ni tofauti, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mimi lugha naelewa kidogo Kiingereza. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ilikuwa ngumu kuelewana na mwenzangu kuweza kucheza pamoja.
Kwa hiyo kwenye swala la communication kwa maana na wachezaji wale uwanjani nini inakuwa ni rahisi.
Ya, ni jambo jepesi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
E bwana, moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Pengine kipi ambacho unakiona kimekufanya upate nafasi, lakini vile vile malengo yako msimu huu, lakini katika msimu yote ambayo utakuwa kwenye mkataba?
Cha kwanza nimshukuru mwalimu, kwa mwalimu ni mtu wa kutuweka chini pamoja, pia na wachezaji wazoefu kina Kapombe, Shaba wanatuweka chini, wanatuelewesha jinsi ya kucheza na kucheza kama timu kwa pamoja.
Simba ni timu kubwa, presha kubwa wakati mwingine panapokuwa mambo hayaendi sawa, hususan kutoka kwa mashabiki. Wewe kama mchezaji inakuathiri au kuna namna ambavyo tayari uko vizuri kucheza kwenye timu kubwa aina ya Simba?
Yeah. Yeah, ndio mshukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza ligi sio mara ya kwanza kucheza, kidogo nimecheza cheza ligi kama msimu wa 4 wa 5. Kwa pressure ya mashabiki kwa upande wangu nimeizoea, lakini tunajitahidi kurekebisha ili kufurahisha mashabiki ili sio na tofauti.
Watu wengi wanaona kwamba ulivyorejea nchini pengine ni anguko, lakini hawajui sababu ambazo zimekupelekea wewe kurudi nchini. Waambie kupitia nafasi hii.
Cha kwanza ilikuwa tu labda mwalimu, pia mwalimu wa kule asilimia nyingi alikuwa na ajenti wake. Sasa alikuwa na baadhi ya wachezaji wa pale nao ni ajenti mmoja. Kwa hiyo kwa upande wangu ilikuwa ngumu, nilikuwa naonyesha lakini kupata nafasi ilikuwa ngumu. Inshallah Mwenyezi Mungu anijalie nimekuja Simba kupata nafasi.
Kucheza timu kubwa kama Simba kwako ina maana gani?
Ina maana kubwa na ni historia kubwa, inanisaidia pia kunipush kwenye CV kupata timu kubwa zaidi ili kusaidia familia yangu.
Watu wanatamani kukuona siku moja ukiwa kwenye jezi ya timu ya taifa. Pengine unawaambia nini kuhusu hilo?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia heri nitakuwepo.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Kwa uchache labda utuambie bwana, Bato na Mabululu ilikuwaje? Manake muda mwingi tuliwaona mlikuwa mnakutana kwenye Bato, lakini ulikuwa unamuini. Ni mchezaji wa namna gani?
Ni mchezaji mzuri, ana experience, lakini kwa upande wangu nimeshapitia kukaba wachezaji wenye experience zaidi kina Boko. Yeah. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi haikuwa ngumu sana kwa sababu nilijiandaa, nilisikiza maelekezo ya walimu na wachezaji wenzangu, inshallah ikawa heri.
Ujumbe wako kwa mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza lakini walikuwa wanatazama kwenye TV nyumbani.
Tunashukuru sana, wazidi kutusapoti na sisi tutaendelea kupambana zaidi ili kuwafurahisha.
Poa. Shukrani na Mungu akubariki sana.
Amina, asante.
Pole sana.
Asante.
Fresh. Bana, dakika 90 za kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo umemalizika kati ya mnyama Simba Sports Club dhidi ya Al Tripoli. Niko na beki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mambo vipi?
Wapi?
Bwana, kwanza pole na hongera kwa matokeo.
Nashukuru. Asante sana.
Hali yako vipi na pengine pale ulikutana na tukio gani ambalo lilikufanya tunaona unashikilia mbavu?
Hali yangu bado si nzuri, nataka nikafanye check up hospitali. Wakati ule nilikuwa goti uligonga kwenye mbavu. Tatizo la mbavu.
Goti la mchezaji pinzani.
Wa Tripoli, yeah.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Mmefanikiwa sasa kuingia katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuweza kupata mabao 3-1. Pengine unazungumza vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru walimu, nashukuru wachezaji wenzangu, tulipambana kama timu. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tumepata pointi 3.
Kule mlipata sare, huku mmepata ushindi. Ilikuwa rahisi kiasi gani au mwalimu aliwaambia nini mpango wake kuelekea katika mchezo ambao umepelekea nyinyi kupata ushindi wa mabao 3?
Mwalimu aliangalia mechi ya kwanza, akajua tatizo lipo wapi, akatufanyia marekebisho. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tumekuja kupambana na kupata pointi 3. Hayakuwa mengi.
Bwana, umekuwa kwenye ubora mkubwa licha ya kwamba umecheza muda mfupi kwenye kikosi cha Simba. Pengine kipi kinachangiza ubora wako?
Kitu ambacho kinachangia cha kwanza ni Mwenyezi Mungu, cha pili walimu na wachezaji wenzangu. Ndio kinachonifanya nifanye vizuri zaidi. Yeah.
Kitu gani ambacho wewe mwenyewe unajiambia ukielekea katika michezo mikubwa kama hii ambayo umekuwa na kiwango bora sana tangu umetua Simba Sports, licha ya umri mdogo, lakini pia nafasi yako kucheza nafasi moja na professional, lakini umetulia na mwalimu kuweza kukuamini kukupa nafasi?
Mwalimu alituweka chini pamoja, ingawa lugha ni tofauti, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mimi lugha naelewa kidogo Kiingereza. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ilikuwa ngumu kuelewana na mwenzangu kuweza kucheza pamoja.
Kwa hiyo kwenye swala la communication kwa maana na wachezaji wale uwanjani nini inakuwa ni rahisi.
Ya, ni jambo jepesi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Pengine kipi ambacho unakiona kimekufanya upate nafasi, lakini vile vile malengo yako msimu huu, lakini katika msimu yote ambayo utakuwa kwenye mkataba?
Cha kwanza nimshukuru mwalimu, kwa mwalimu ni mtu wa kutuweka chini pamoja, pia na wachezaji wazoefu kina Kapombe, Shaba wanatuweka chini, wanatuelewesha jinsi ya kucheza na kucheza kama timu kwa pamoja.
Simba ni timu kubwa, pressure kubwa wakati mwingine panapokuwa mambo hayaendi sawa, hususan kutoka kwa mashabiki. Wewe kama mchezaji inakuathiri au kuna namna ambavyo tayari uko vizuri kucheza kwenye timu kubwa aina ya Simba?
Yeah, ndio mshukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza ligi sio mara ya kwanza kucheza, kidogo nimecheza cheza ligi kama msimu wa 4 wa 5. Kwa pressure ya mashabiki kwa upande wangu nimeizoea, lakini tunajitahidi kurekebisha ili kufurahisha mashabiki ili sio na tofauti.
Watu wengi wanaona kwamba ulivyorejea nchini pengine ni anguko, lakini hawajui sababu ambazo zimekupelekea wewe kurudi nchini. Waambie kupitia nafasi hii.
Cha kwanza ilikuwa tu labda mwalimu, pia mwalimu wa kule asilimia nyingi alikuwa na ajenti wake. Sasa alikuwa na baadhi ya wachezaji wa pale nao ni ajenti mmoja. Kwa hiyo kwa upande wangu ilikuwa ngumu, nilikuwa naonyesha lakini kupata nafasi ilikuwa ngumu. Inshallah Mwenyezi Mungu anijalie nimekuja Simba kupata nafasi.
Kucheza timu kubwa kama Simba kwako ina maana gani?
Ina maana kubwa na ni historia kubwa, inanisaidia pia kunipush kwenye CV kupata timu kubwa zaidi ili kusaidia familia yangu.
Watu wanatamani kukuona siku moja ukiwa kwenye jezi ya timu ya taifa. Pengine unawaambia nini kuhusu hilo?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia heri nitakuwepo.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Kwa uchache labda utuambie bwana, Bato na Mabululu ilikuwaje? Maanake muda mwingi tuliwaona mlikuwa mnakutana kwenye Bato lakini ulikuwa unamuini. Ni mchezaji wa namna gani?
Ni mchezaji mzuri, ana experience, lakini kwa upande wangu nimeshapitia kukaba wachezaji wenye experience zaidi kina Boko. Yeah. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi haikuwa ngumu sana kwa sababu nilijiandaa, nilisikiliza maelekezo ya walimu na wachezaji wenzangu, inshallah ikawa heri.
Ujumbe wako kwa mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza lakini walikuwa wanatazama kwenye TV nyumbani?
Tunashukuru sana, wazidi kutusapoti na sisi tutaendelea kupambana zaidi ili kuwafurahisha.
Poa. Shukrani na Mungu akubariki sana.
Amina.
Pole sana.
Asante.